Dini ya Kiislamu ina uhusiano gani na vita hivi vya Marekani na Israel dhidi ya Iran? Wapo wanaosema Iran inalengwa kwa sababu ni nchi ya Kiislamu na kwamba Marekani na washirika wake wamekuwa wakishambulia nchi za Kiislamu kama Iraq, Afghanistan, Syria na Libya. Sasa hapo ndo tatizo kubwa la msingi linapojitokeza.
Ukiangalia historia ya Marekani katika siasa za kimataifa, ni vigumu sana kusema dini ndiyo inayosukuma hatua zake za kijeshi. Marekani inajali sana maslahi yake, yani interests, hasa usalama na uchumi.
Nyuma kidogo, Marekani imekwenda vitani na nchi za Kiislamu, za Kikristo, za Kikomunisti na hata zisizoegemea dini yoyote. Wakati huo huo, imekuwa mshirika wa karibu wa baadhi ya nchi zenye Waislamu wengi kama Pakistan na Indonesia.
Marekani haijali urafiki au uadui wa dini wa nchi husika. Inachojali ni iwapo nchi hiyo inalinda au inahatarisha maslahi yake. Vita Mashariki ya Kati huwa mara nyingi kwa sababu ya gesi, mafuta au harakati ya kupinga ushawishi wa Magharibi katika Mashariki ya Kati.
Dini mara nyingi imekuwa chombo cha kuhamasisha watu kisiasa, lakini si chanzo halisi cha migogoro yenyewe.
Ukitaka kupata uelewa zaidi wa suala hili, msikilize Rashid Chilomba. Huyu hapa, utapata uelewa zaidi wa suala hili. Kwa heri.